Takwimu za siku tumebaki na miezi kama mingapi mwaka uishe? Sema amen. Kama mingapi imebaki? Mitatu, minne, mitatu na nusu. Tulikotoka ni mbali, tunakwenda kumalizia mwaka, imebaki ni karibu. Oh, sitakuwa mrefu sana. Nitaomba Mungu aniongoze kama dakika 25 tumalize somo, tuingie kwenye kipindi kingine. Siku ya leo tunajifunza neno, kwa sababu ni ibada la meza, tunajifunza neno kuhusiana na meza. Meza. Wiki jana mchungaji alipohubiri habari ya meza, nani anakumbuka alisoma kitabu gani? Hakuna anayekumbuka. Usiangalie kaye, usitrishe. Usitrishe. Watrishe masomo. Tunataka nature. Eh? Huku unakunywa, huku unapiga kakitu. Unatrishe. Biblia inasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya nini? Ndani yetu. Kwa hiyo tunapofundishwa neno, hafundishi hili jengo, hafundishi hivyo viti wala hivi vyombo. Anatufundisha sisi ili siku nyingine na wewe umfundishe na mwingine. Sema amen. Sawa, leo tunakwenda na kitabu cha Yohana, ndio tutakaposoma tu. Leo sitakuwa mrefu sana, nimekwambia kama dakika 20, 25 zinaweza kunisaidia. Nataka nianze, anzana na mimi, nana najua kutunza muda, ikienea dakika 25 mahali ulipo tu pandisha mkono, nitaelewa kama zimeenea. Maana asante sana. Maana nisiende vitu vingine vinakuyaka vinataka viingie kwenye somo. Leo tutajifunza neno ambalo linasema chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana. Kuna vyakula vingi. Tende, bugira, njegere, sausage, kama ndio ni Domino's, anjaji, nini? Hungry Jacks, nini? Pizza, wali, wengine wanaita mchele, ugali. Hivyo vyote ni vyakula. Viko kwa ajili ya manufaa tu ya mwili. Na wataalamu wakasema kuna aina tatu za vyakula: vyakula vya wanga, vyakula vya unga na vyakula aina ya matunda. Wenye afya wanaelewa hivyo. Vikagawanyika vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kutia nguvu mwilini na chuma, na vyakula vya kunenepesha. Na watu Ulaya wanakataa kunenepa, na sisi wazee hatutaki kunenepa, na vijana wanaume hawataki kunenepa, wasichana ndio usiseme. Watu wakaamua hata kwenda kuweka hela kwa ajili ya gym apunguze mwili. Tulipotoka mtu akinenepa akiwa na katumbo kazuri, huyo ndio boss anene tambe. Ona ndio mtu mwana ale na lumi ale akitambe. Sasa huku watu wanakimbia vitambi eti ni magonjwa. Sio magonjwa. Mungu si mpumbavu kuweka wanene, kuweka warefu, kuweka wembamba, kuweka aina zote. Mungu alizifurahia. Sasa vyakula hivi vinalenga tu mwanadamu wale, mwanadamu aishi, mwanadamu aenjoy, Mwanadamu afurahi. Sidhani kama kuna mwanadamu anaweza akaishi bila kula. Ni jambo lisiwezekana. Ni lazima mwanadamu ale. Haikuishia hapo, lazima mwanadamu baada ya kula au kabla ya kula anywe na maji. Ndio vinasaidia mwili wa mwanadamu unajengwa. Mwili wa mwanadamu unapata nguvu. Haikuishia hapo, hata hospitalini kuna baadhi ya dawa unapewa, unaambia kabla ya kumeza hizi dawa lazima uhakikishe umekula na umeshiba, kwa sababu hii dawa tunayokupatia ina nguvu. Sema amen. Chakula ndibwa bilibwa, lakini vile vyakula unaweza ukavila ukavichanganya vikakuletea hata kuharisha, ukavimbewa. Chakula hicho hicho unaweza ukavila vyakula aina mingi tu, kama sisi wengine ukila maharage ukichanganya na kisamvu ni balaa, ni shida. Hicho chakula ukichukua dagaa kavu, ule dagaa wa Kongo, Wakongo wanapenda kuitangelecha ni ya ziwa Tanganyika, lakini hata dagaa wa Kongo, ile dagaa ya Kongo, ukichukua dagaa ya Kongo ukaimixi na karanga ya mbichi, kuna raza gani pale? Sidhani kama kuna mtu anaweza akavikula. Ujaribu kwanza siku moja. Nyie vijana labda mjachanganya vyakula. Ukifika kwenu uchukue dagaa kavu, chukua tu na karanga ambazo ni mbichi au kavu tu, kula tu kabla haijapikwa. Sidhani kama utameza. Hicho chote ni nini? Ni chakula. Ina maana kuna baadhi ya vyakula unavila lakini havina faida, aidha vinaweza kuleta sumu ndani ya mwili, vinaweza kusababishia wewe mwili kuathirika ukila chakula baadhi. Wataalamu wa kuishia hapo wakasema kuna allergy ya mwili. Unaweza ukala chakula fulani ukasikia mwili wako hakipatani na mwili wako. Wengine wanawashwa, wengine wanavimba, wengine nakuwa ni shida. Hata baada ya vidonge, kuna wengine akinywa vidonge ambavyo yanapitana mwili wake anasikia kukunwa kunwa, mwili unawashawasha. Tunaongea habari ya chakula. Sasa kwa sababu wanadamu wamepewa kula chakula kijenge mwili, Adamu akapewa katika bustani, akapewa vyakula, matunda ya kila aina, akameishi pale. Lakini kuna vyakula vingine unaweza kula lakini havina faida ndani ya mwili wako. Kwa hiyo tunapoongelea chakula, tunaongea chakula cha meza ya Bwana. Ni tofauti na vyakula vyote ambavyo tunavifahamu na viungo vyote vyakula tunavyovifahamu. Ni tofauti na hiki tunataka kuongea leo. Hiki ni chakula cha Bwana. Chakula hiki kina masharti yake ya kuliwa. Chakula cha Bwana kina masharti yake ya kuliwa. Kama alivyo mtoto mchanga hawezi kumeza ugali. Mtoto wa mwezi mmoja anaweza kumeza ugali? Mtoto wa mwezi mmoja anaweza akala wali? Mtoto wa mwezi mmoja anaweza kula nyama? Mtoto wa mwezi mmoja anaweza kutafuna miwa? Hawezi, kwa sababu haijaendana na umri wake. Kwa hiyo hata vyakula Kuna baadhi ya vyakula mtu anakula kulingana na umri. Na chakula cha Bwana kinaliwa kwa masharti. Kwanza, umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Cha pili, chakula cha Bwana kinaliwa na watu waliobatizwa, aidha watu ambao wamekwishwa kubatizwa. Hayo ndio masharti ya chakula cha Bwana. Kinaliwa na watu ambao wameshabatizwa. Kinaliwa na mtu ambaye ameungama, umejisafisha, umejiunganisha na Mungu, umejipatanisha na Mungu, ndio unaweza kula chakula cha Bwana hata kama umebatizwa. Lakini kuna kitu fulani hapa katikati kimekuchanganya na haukukiungama, haukujiungamanisha kwa Mungu, haukuomba msamaha kwa Mungu, hauwezi kula hiki chakula, kwa sababu maandiko yanasema ni chakula kitakatifu. Unakiona tu ni mkate, unaona tu ni juisi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kula na kunywa damu ya Yesu, unaiona hivyo, lakini ni chakula ambacho kimebeba uzima na laana kwako. Ndio maana Paulo akasema ukikula isivyostahili unajipatia hukumu ya nafsi yako. Unakula tu hakina shida, chakula chochote unaweza kula tu hakina shida, lakini kuna hasara baada ya kukila isivyo stahili. Wana wa Israeli katika bara la Sinai walipewa vyakula na Mungu. Maana kuna vyakula vinavyotoka juu na kuna vyakula asili vinaoteshwa. Asilimia 99.9 vyakula vyote vinaoteshwa. Watu wanalima, wanapanda. Nukta hiyo moja ndio vyakula kutoka kwa Mungu ambacho walipewa wana wa Israeli katika jangwa. Walipewa mana na kware. Sema amen. Mana na kware havikuoteshwa, havikutengenezwa na mtu yoyote, havikutoka kwenye maabara ya mikate, haikuchomwa, haikuokwa, vililetwa na Mungu. Mana ilishuka kutoka mbinguni, watu wakaokota. Sema amen. Chakula na kuelekeza maana ya chakula. Hello, unanifuata vizuri? Tena maana hiyo ilikuwa na sheria zake, ilikuwa na masharti yake. Ukiokota vya mingi vinaharibika. Unaokota kulingana na hesabu yako, kwa sababu kila siku ilikuwa inaanguka mana. Unakula leo vinaisha, ilivyobaki huwezi kula, unatupa. Vyakula kutoka kwa Mungu. Wana wa Israeli wakasema, ni mana tu Misri tulikula nyama. Mungu akawasukumia na kware. Vyakula kutoka kwa wapi? Kwa Mungu. Nani anaweza kashika kware na mikono? Kware ni tofauti na kuku. Kuku ndio anafugwa, kware anaishi wapi? Porini. Lakini Mungu aliwaletea wana wa Israeli kware, wakawa wanadondoka Watu wakawa wanashika ili wapate chakula. Nasi leo baada ya Yesu Kristo kuja na kukaa katika karamu ya mwisho na wanafunzi wake, akawatayarishia chakula ambacho mna uzima, ambapo mna ushindi, ambapo mna furaha ya Ukristo, chakula cha Bwana. Akaketi na mitume wake akawafundisha jinsi watakavyokula hicho chakula cha Bwana ambacho unaweza kuleta ni meza ya Bwana. Walimega kwa masharti, ni kidogo sana, hakitakushibisha, lakini kina faida ndani ya maisha yako, kina faida sana ndani ya Ukristo wako, kinakuonyesha wewe umekubaliana na Yesu. Endapo umebatizwa na hutaki kushiriki meza ya Bwana, bado na laana, bado unajiwekea hukumu mwenyewe. Na kutangazia leo, kama umebatizwa na unakataa kushiriki meza ya Bwana, bado unajihukumu mwenyewe. Biblia inaambia kwamba hakuna dhambi inayomshinda Mungu. Endapo utakiri kwamba nimetenda dhambi na Mungu nisamehe. Sema amen. Sasa unafungwa na nini? Ili usile meza ya Bwana, ili usile chakula cha Bwana. Kinachokufunga ni nini? Ni kwamba haujiamini, ni kwamba haustahili, ni kwamba wewe ni mwenye dhambi, ni kwamba unataka kudumu katika dhambi. Kama umetenda dhambi, usidumu katika nini? Katika dhambi. Ukitenda dhambi, usidumu katika dhambi. Ungama. Yeye ni mwaminifu, atakusamehe. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 52. Msomaji mzuri, Biblia usome kama maji. Kipindi tulipokuwa tuko shuleni tunasoma, nakwambia soma kama maji, na ni andiko linasema soma kama maji. Nakupa devoir, nataka wiki 2 zijazo fanya research kwenye Biblia yako, niletee andiko linasema soma kama maji. Sema amen. Limo kwenye Biblia. Hii inasema usearch, usome, uniletee hiyo andiko. Soma kama maji. Msomaji mzuri asome 52:6, Yohana 52, soma. Mpe mic ambayo karibu anataka kusoma. Hakuna anayeweza kusoma. Soma, weka mic, soma vizuri. Hapana namna kama mimi macho yamesharibika. Soma kama umeona, wape mic. Soma tu baba. Ngoja nikusaidie. Ushaupata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Yohana 6:52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Ndio. Ndio. Soma 53.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Amen. Nimeanza chini sana, soma 50 ili watu waelewe vizuri.
Tunasoma 50.
Ndio, 6 hiyo 50 tu.
Ndio. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Amen. Hallelujah. Ndio.
51.
Ndiyo baba.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Aha. Basi.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Amen. Unaweza katulia, utasoma tena. Wewe ndio utasoma kwa sababu wengine wote hawakupaona. Emily anaonaga mapema leo, sijui macho yake kwenye kiboti. Yesu akasema, mimi Yesu ndiyo chakula. Mwili wangu mimi Yesu ndiye chakula. Tutamla Yesu kama nyama? Kanisa, mnijibu. Hello. Mtamla Yesu kama nyama? Maana amesema ndio chakula. Yesu ni chakula cha uzima kwa sababu yeye ndiye aliyetuokoa na kutukomboa kutoka katika dhambi za yule ambaye alikuwa ametukandamiza, Ibilisi Shetani. Maneno yake na maneno yameandikwa katika Biblia ni chakula cha uzima. Akasema sio kama vile vyakula wengine walikula, kama kwale zilishuka na mikate ambayo ni mana. Watu walikula lakini walikufa. Walikufa hawana tumaini. Hawana tumaini la uzima kwa sababu hawakula uzima wa maneno ya Yesu Kristo. Sema amen. Chakula. Kumbe tunakula ugali tu na nyama ya mbuzi ya kuchomwa na samaki, hamna uzima, kinatusaidia nguvu ya mwili. Chakula cha Yesu ni uzima, ni neno lake, ndio maisha yanayo uzima. Hasara, nakwenda haraka sababu muda wetu ni mfupi, nimesema dakika 25. Naona kama zibaki kama 10 hivi, kama sijakosea. Niko vizuri. Hasara ya kutokula neno la Mungu. Ndio Wayahudi walibishana, mstari wa 52. Unasema wewe ndio chakula. Wewe mwanadamu, wewe ambaye umezaliwa. Wewe mtoto wa Yusufu, tena Yusufu baba yako yule seremala. Halikuanzia hapa mtu kuambia yeye yule mwana wa yake, haikuanzia hapo. Yesu nabii aliyetabiriwa kabla ya miaka 400. Watu wanamtabiri Masihi. Watu wanamwambia yeye si yule mtoto wa seremala, baba yake Yusufu, mama yake Maria. Na Wakristo ni hivyo hivyo tu na ulimwengu. Yes, yule mchungaji. Yeye mchungaji Edward bakumwoneo na muishi nako. Mchungaji Mwenda una bitombo, bakumuishi nako na umona nako. Haikuanzia hapa. Haitanivunja moyo katika huduma ya Mungu. Yesu aliambiwa huyu mwana wa seremala, wewe ndio utatupa sisi chakula cha uzima, sisi ambao tumesoma. Wanasheria hawa, Wayahudi hawa, Masadukayo hawa, Mafarisayo hawa, wanamwambia Yesu, wewe mtoto wa fulani, utatuambia wewe mwili wako ndio chakula, wewe mtoto wa fulani. Mungu akishakuteua kufanya kazi yake, hata wakisema huyu ni mtoto wa fulani, Mungu amuone mtoto wa fulani. Mungu anaona huduma aliyoiweka ndani yake. Sema amen. Na tuone hiyo huduma yake endapo utamheshimu. Endapo utamheshimu yule mtu. Lakini kama utamheshimu, utamuona ni wa kawaida. Lakini kwa Mungu kuna viwango. Tunaona manabii wengi, tunawaona kwa sababu wako mbali. Wale ambao wamemzunguka, zile familia zake, wadogo zake, dada zake, binamu zake, mababu zake, na wenyewe wanaambia yeye nabii fulani.
Nabii komesha komesha ya wachawi, uno mwana wa fulani, uno wasakana wa mizimu. Tuike. Nabii mkuu ono fulani, ndio hivyo, ni wanadamu. Mwanadamu anakuja kukubaliana endapo akifanywa muujiza na akipona. Na hata akipona wengine anasema alibahatisha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunaongea habari ya chakula. Mpaka leo makanisani watu wanasema chakula hatuwezi kula. Wayahudi wanamwambia wewe mwili wako. Yesu anambia mwili wangu ndio chakula na damu yangu ndio inatia inaosha. Damu ya Yesu ndio inaosha. Damu ya Yesu ndio inasafisha. Damu ya Yesu ndio inaponya. Sema amen. Yesu alimshinda shetani kwa damu yake kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Damu ya Yesu tayari imeshamwagika. Ndio maana Yesu alimshinda shetani kabla ya misingi kuumbwa. Damu ya Yesu ishachinjwa. Ikachinjwa katika Edeni. Wakati Adamu amemkosea Mungu, akamchinja kondoo ajifiche na aibu yake. Wakati wa Abeli na Kaini, damu ya Yesu ikafanya kazi. Sema amen. Na hata leo damu ya Yesu inafanya kazi ukimwamini. Umwamini tu, usimwangalie, umwamini. Linganisha na huduma yake na Mungu na aliyosimama na Mungu. Hasara ya kutokula chakula cha Bwana ndio tumesoma katika 52. Rudilia pale baba, twende haraka. Hasara ya kutokula meza ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
So ndio 52 tu baba.
52 tunasoma. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Anawezaje huyu? Wono mwenda nose uyu ile kundi nose. Breno osa mtu mwima nyina kwe. Ulema Rashidi. Ulema Bajane. Mungu hatashuka mbinguni hivi. Hata akishuka hivi Mungu hautamkubali, utasema ni jitu. Mungu anatenda kazi na wanadamu. Usishindane na neno la Mungu. Usishindane na ukweli wa Mungu. Usishindane na neno linalokuongoza. Shindana na kushinda dhambi. Tuone faida ya kula chakula cha Bwana. 54 tu pale. Hapo hapo Yohana, sitaenda mbali leo, niko na Yohana tu. Tumalizie, tu tunamalizia.
Tunasoma Yohana 6:54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku.
Amen. Woo! Ya Mungu binakuwa kutamu ya. Haleluya. Anywaye damu yangu na kula mwili wa Yesu ana uzima. Tena Yesu atamfufua siku ya mwisho. Sio maneno yangu, sio ujanja wangu, ni maneno ya Yesu. Chikiza, mzee wa siku, mzee wa miaka, mzee wa wazee. Unapokula damu ya Yesu kuna faida kuu mbili. Unapata uzima na unafufuliwa. Tena kuna ufufuo aina mbili. Kuna ufufuo wa kwanza wa watakatifu na ufufuo wa watu wetu kungojea hukumu. Sasa turumie sana. Sio kwenye habari ya ufufuo. Inataka nikukazeni kuelekeze kama andiko linavyosema kwamba ni lazima ushiriki tendo hili la kula chakula cha Bwana ili ufufuliwe. Watu wote wanahitaji kufufuliwa katika uzima.
Wa kwanza katika ufufuo wa kwanza wa watakatifu inamaanisha nini? Kutakuwepo na sumaku kwa ajili ya watu wa Mungu ili wapate kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza ni kwa ajili ya watenda mema, ni kwa ajili ya wale watu ambao wameamini Yesu Kristo na kutengana na dhambi na kuachana na dhambi, ambao watadumu katika dhambi, ambao atakitenda dhambi anahofu dhambi, anaungama na kuunganishwa na damu ya Yesu ili upate ufufuo wa uzima. Hiyo ndio faida. Ndio maana tunaleta Bwana na chakula cha Bwana. Ndio maana tunaandaa ule chakula cha Bwana. Ndio maana tunakwambia ungama ule chakula cha Bwana. Endapo utakula, basi ina maana hakuna ufufuo kwako katika uzima wa kwanza. Katika ufufuo wa kwanza hautapata ufufuo. Umekataa kula chakula cha Bwana. 56 inasema nini baba? Katika faida zetu.
Tunasoma Yohana 6:56.
Soma baba.
Nasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu,
Haleluya! Tulia.
nami hukaa ndani yake.
Tulia, tulia.
Amen.
Soma kama chekechea.
Ndio.
Hapana ile watu wazima. Baba. Twende ile. Tunataka ile. Twende.
Tunarudia.
Ndio.
56 inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Hapo hapo. Alaye mwili wangu, alaye chakula cha Bwana, amlaye Yesu,
hukaa ndani yangu.
hukaa ndani ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Unajua kukaa ndani ya Yesu? Ngoja nikupe mfano mzuri. Ukitoka hapa wanasema Kiingereza example. Ukitoka hapa nenda kwenu nyumbani. Washa, kama kuna jiko la mkaa washa mkaa, na kama hakuna mkaa washa jiko la umeme. Chukua upanga ama kisu, kiweke pale kwenye ule moto. Nini itatokea? Kile chuma kitageuka kuwa moto. Sema amen. Inamaanisha kwamba chuma kimekuwa moto na moto umekuwa chuma. Lakini ukitoa pale tena chuma kinabaki katika asili yake ya nini? Ya chuma. Na ndivyo ilivyo wanadamu. Anataka kuwa na Yesu, ashirikiane na Yesu, lakini ngoja niweke kope mama natukele. Na mtoto wangu mmoja anapendaga kope. Na kila siku nasemaka semaka. Tena ni mama yangu, nampendaga sana. Sasa akishaziweka ndio ananifurahishaka. Na unaona hivi unanionaka kweli? Maana anafanyaga fanyaga hivi. Tofauti na vile ambavyo hakuweka. Na mimi leo namwangalia angalia, anafanya unaniona? Anamfundisha Mungu kwamba hizi ulizonipa hazina viwango vya mimi hivi. Hizi hapana. Ngoja wewe Mungu nikuonyeshe mimi ndio naiwaka. Anamkosoa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni mtoto wangu anasema kwa kwangu. Basi sema eti akitata na bana ati. Usimfundishe Mungu. Biblia inaniambia katika kitabu kwamba je, kigae kilizotengenezwa kipate kuwa chungu kinaweza kumwambia ile kifinyanga au kunifinyanga sawa? Anga ntako bomba nyongo. Esikila nyongo na bali ibo peka bombele sawa? Sasa wewe mbona Mungu la Mungu ni bobe. Ibobe shina ulela alibi nataka ibobe. Kwa shi anja sikosoa Mungu. Kwa shi utushe. Alafu Mungu ni mzuri.
Uli mtu kibona wasala hata bitonsa ngaya chabo tokwa sula chabo uwa bashiyo kiyero. Ni wange. Byose na barabara wange ni wala sona. Lakini bukiyo bino. Bitu wala mangi cholo line odo kiyo. Ayo mbele wo pe to wange wale ile yani hii. Ya itayo ke sema amen. Hakuna mtu amenionaka kuwa mbaya. Hata tukifanya sensa na mashindano ya kuangalia mtu mbaya duniani, hata kuwako labda mie. Ndio nitapata namba ya kwanza. Tunasema kwamba ndani ya Mungu, ndani ya chakula kuna ushindi, kuna uzima. Shikilia ya maneno, ya hifadhi ya maneno, yaweka kwenye ufahamu. Hautakula kama hujabatizwa, na lazima unganishwe na damu ya Yesu. Bado ngapi? Zimeshaishi. Nasema haka vya Mungu vinakuyaka vya mingi. Ngoja basi munisamee nimalizia. Mungu nisamee, nimetengua kidogo hapo. Twende kwa haraka. Faida ya tatu tupate katika hiyo hiyo 58 tumalizie. Aya, mstari wa 58 nasema nini baba?
Tunasoma 58 inasema, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Amen. Ahadi na faida ya kula chakula cha Bwana ni kuishi milele. Na hapo hapo ndo kuna ngoma. Hivi ni nani ambaye anataka aache huyu udongo wa angali hivyo alivyo? Nani apandishe mkono hivi? Hata kama unauma sana. Mungu alambonya inenosa. Siku nyingi nilisema hata ukiwa na miaka 100, niko nipata hata 101. Ahadi ya Mungu ni kula chakula chake. Muna uzima, muna kuishi milele. Na Mungu atubariki.